Ni Hot Club ya Salamba Plus. Mimi ni Faudhia Simba. Hapa tumekutana kwenye kikao kazi hiki, niko na mdada mrembo Moni Lei, lakini ndani yake tupo na profesa hapa Dupa Mdupange. Mada ni moja tu, mahusiano na afya ya akili, ambayo ndiyo tutaidiskasi hapa siku hii ya leo, kila mmoja akiondoka na namna yake ya uondokaji kwamba je, kwenye mahusiano kuna afya ya akili eh? Habarini,
Salama.
Salama.
Mko poa?
Tuko vizuri zaidi ya jana.
Tuko poa.
Naamini wote mpo kwenye mahusiano.
Dupa anakwambia tuko vizuri zaidi ya jana.
Yeah.
Dupa jana mlikuwa na nani? Msinitie dhahama.
Ah, tuko vizuri zaidi ya jana.
Eti eh?
Okay. Sawa.
Naamini wote tupo kwenye mahusiano.
Yeah.
Hapana, I'm single.
Ah, ah. Dupa.
Yeah, tupo.
Eh.
Tupo, tupo. Nimetumia tupo, utajua kwa nini nimetumia tupo.
Eh. Yaani tupo.
Tupo.
Eh.
Wote tunahusiana. Yeah, wote tunahusiana.
Dupa.
Yeah.
Kumbe mahusiano na afya ya akili.
Yeah, sure.
Kwenye mahusiano hapa kuna afya ya akili, profesa?
Kwanza kwa nini nimesema tupo kwenye mahusiano, tunahusiana.
Ndio. Ndio.
Wewe ukikaa au wewe ukikaa, kuna nyakati au muda wote unasikia instruction, unasikia yani unapowaza, unasikia ndani yako kuna kama maelekezo kwamba hebu saizi nenda kale, hebu nenda kula.
Okay. Yeah. Yeah.
So unasikia ile sauti.
Yeah.
Ndio.
Yale ni mahusiano.
Okay.
Yani mahusiano ni uwezo wa nafsi, sawa, na roho
Yeah.
Mhm.
kufungamana na mwanadamu. Kwa hiyo watu wengi kwa ufupi mahusiano ni engagement. Ni mkutano wa mazingira, hali, hisia, yani vitu vingi zaidi ndani yake.
Ndio.
Ila watu wengi ukisikia, ukimuuliza wewe una mahusiano, anakuambia ah, sasa wewe ni maiti. Sasa uhusiani.
Kwa unataka kuniambia kwamba mimi kwa vile nimekataa, ila lakini Faudhia Simba ni mjanja. Faudhia akauliza ana maana yake.
Okay.
Kaa naye makini.
Okay.
Ah.
Wewe ulikuwa na maana gani kuuliza kwamba mna imani wote mna mahusiano?
Mi si nimeuliza na imani wote mna mahusiano ndugu zangu.
Yeah, it's true. Kwa hivyo mimi nachofikiri wote tunahusiana. Ila sasa mahusiano yana aina.
Ndio.
Kuna kuhusiana wewe na wewe, kuna kuhusiana wewe na wale,
Ndio.
Yeah.
kuna kuhusiana wewe na ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Sasa katika kuhusiana wewe na wale ndo yanapotokea mambo ya tunaposema mapenzi, si ndio?
Kanganyiko.
Ndio.
Muunganiko wenu wa kimapenzi, si ndio?
Okay.
Mhm.
Lakini mahusiano yako mengi zaidi. Ndio maana nikasema tupo. Sasa umesema afya ya akili na nini? Na mahusiano.
Mahusiano.
Kwa nini watu wanaamini kuna afya ya akili?
Hapo sasa.
Ha? Afya ya akili haijawahi kuwa kitu halisi kwangu mimi.
Kwa nini?
Hakuna hicho kitu. Hata hiyo mtu anasema mimi na depression sana, naumwa na stress. Hamna stress.
Why?
Yeah. Fauzia ni kama anaona nimechanganyikiwa.
Kwenye
Hakuna afya ya akili.
Mimi nadhani inaweza ikawepo bwana.
Hakuna.
Profesa.
Hakuna afya ya akili.
Unajua profesa, kuna ile unajua kuna afya ya akili unajua inakujaje?
Mhm.
Yaani kuna ile mtu ame show love sana kwa mtu.
Mhm.
Unajua mnapokuwa watu wawili, sawa eh?
Mm. Mm.
Kuna huyu anaweza akapenda 100%, then kuna mmoja anaweza akapenda 60% au 50%.
Mhm.
Sawa eh?
Mhm.
Sasa mwathirika au muhanga wa hiyo afya ya akili na imani ni 100%, kwa sababu unakuta kuna nyakati mtu anakuwa amemjaza sana mtu kwenye ufahamu wake.
Okay. Mm.
Yaani kamtoa hadi kamtoa kwenye akili kamhifadhi hadi kwenye moyo.
Mm. Mm.
Sawa, kumhifadhi mtu kwenye moyo usifanye masiala bwana.
Mhm.
Ni balaa zito. Sasa pale kipindi ambacho mtu anakuwa amemhifadhi mtu katika moyo, sawa, anakuwa na mategemeo naye, anakuwa ana future naye, anakuwa na malengo naye, anakuwa amemwekea kila kitu kwa 100%.
Yeah. Mhm. Mhm.
Sasa kwa nini afya ya akili?
Yeah.
Afya ya akili inakuja kama endapo yule mtu akazima kama taa, yani akazima kama mshumaa unapokuwa unazima bila taarifa, au kama TANESCO anavyokata umeme bila taarifa.
Mhm. Yeah. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Sasa afya ya akili ndio inakuja hapo kulingana na nini? The way yule mtu alivyo muhifadhi mtu, kamuhifadhi vipi sasa? Ndio unakuta mtu sometimes anakuwa anaongea peke yake.
Mhm. Okay.
Umeelewa? Kwa yale matarajio aliyoyakuwa, yale matarajio aliyokuwa ameyatarajia, alafu matarajio aliyokuwa ameyatarajia yameenda ndivyo sivyo.
Ameyatarajia.
Kwa hiyo pia lazima pale mtu kidogo atakuwa kidogo ana shida na afya na akili, kwa sababu anakuwa tena akili yake pia inakuwa haifanyi kazi, na maana hata kama alikuwa maybe labda yuko ofisini atashindwa kufanya vile kitu kufanya majukumu yake kwa wakati, kwa sababu muda mwingi anakuwa na msongo wa mawazo.
Mhm. Kwa mawazo.
Ndio tunasema sasa afya ya akili.
Afya ya akili. Sawa, nimekuelewa sana. Lakini nikwambie tu kwa haraka kwamba kosa hapo kuna kitu kinaitwa attachment ya watu wanatafuta mapenzi au upendo nje yao.
Okay.
Hiyo ni kosa kubwa sana. Afya ya akili sio kitu halisi. Ni neno la kibiashara lililotengenezwa na watu ili wauze huduma ya psychology duniani. Na lililetwa kwa kusudi kabisa duniani.
Okay.
Afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni kitendo cha mwanadamu anapofikia mwisho wa kufikiri, ukomo. Ndo tunaita afya ya akili. Lakini kimsingi mwanadamu hajawahi kufikia mwisho wa ukomo. Akili ya mwanadamu ni limitless, haina ukomo, yani ipo pasina mwisho. Wale walikuaminisheni kwamba afya ya akili ili muende mkafanyiwe therapy, ulipie kukutana na yule mtu wa therapy, ulipie milioni 20 akufanye counseling nini pale, uongo uongo, lakini pale unakuwa unajitibu mwenyewe ujue. Sasa nimeongea kitu kinaitwa attachment.
Okay.
Binadamu hutakiwi kufungamana na chochote nje yako. Binadamu umekamilika. Yaani mimi unavyoniona hapa, mimi it's true. Huu ni mwaka wa 5 sina mwanamke. Yeah, it's true.
Profesa, subiri kwanza.
Haki ya Mungu.
Subiri kwanza.
Yeah.
Kwanza Faudhia. Ngoja.
Mbona umeshtuka sana?
Lazima nishtuke.
Eh.
Kijana handsome HB jamani, gentleman kama huyu eh.
Mm. Mm. Aha.
Why anakuwa miaka 5?
Mm.
Miaka 5 serious.
Sina mwanamke. Yeah. It's true.
Miaka 5 Faudhia kweli inakuingia akilini?
Sasa hapo watu wanachanganya kutokuwa na mwanamke na kufanya mapenzi. Ni vitu viwili tofauti pia.
Ah, mimi sijaenda huko.
Jamii naiongelea jamii. Wewe nakuelewa. Jamii inachanganya, huyu anaishije? Unachanganya vitu. Unanielewa eh?
Yeah.
Kwa nini niwe na mwanamke? Nahitaji sababu. Yaani mimi sio yule mtu ambaye naweza tu tukaonana afu nikakufurahia tuhusiane. No. Kwa nini wewe na mimi tunahusiana?
Kwa hiyo maana unataka kuhusiana na Munirei hapa, si ndio? Kwa hiyo maana umeona Faudhia tayari alikubali afu kaja kanikataa kwamba yani hataki uhusiano na Munirei.
Mhm. Mhm. Ndio.
Unaona kijana alivyokuwa hafai.
Tunahusiana kama hapa mimi tunahusiana na Munira. Usimuone tuko hapa, tuko live.
Mhm. Wawili mmependezana.
Tumependeza, tunahusiana.
Mhm.
Ah.
Mhm.
Lakini uhusiano wa kimapenzi unahitaji kwangu mimi mtu ile mpenzi wangu namfanyiaga interview kama interview za kazi ujue.
Faudhia wewe.
Unaweza kuhisi ni uongo. Yeah, it's true. Kwamba hebu kesho tukapoenda dina, tumekaa na kwambia, kwanza lazima ujue anatarajia nini toka kwangu.
Okay. Yeah.
Expectation, matarajio ndo maumivu ya mwanadamu.
Ndo kila kitu. For sure.
Unanielewa? Watu wengi wanatarajia, nikiona yule mkaka, anaweza furaha ipo kwa huyo mkaka, mimi sina furaha, sijawahi kuwa nayo. Wewe unayo kwako, yule anayo kwake, mimi nayo kwangu. Kwa hiyo nirudi pale haraka kwenye ule mstari wa kimsingi kwamba afya ya akili haijawahi kuwepo duniani, ila tu watu walichofanya ni kwamba walikuaminisha wewe huwezi kufurahi mpaka aje mtu mwingine.
Okay.
Kutafuta kipande kilichopotea kwa mtu mwingine ni tatizo kubwa. Kuna mwanafalsafa alishawahi kusema maumivu au chanzo cha mateso yote duniani ni kufungamana, attachment. Hutakiwi kufungamana na chochote na yoyote.
Ndio.
Sawa, hiyo ndo self love. Kwa sababu nikwambie kitu, kwenye mapenzi hapo hapo kuna watu wengi wanachanganya kati ya lust and love, matamanio na upendo.
Yeah.
Mtu anakutana nawe sasa hivi tunakwambia wewe nakupenda wewe dada. Hivi huyu mtu ana akili kweli timamu?
Jamani, mimi nikajuaga labda tu ni mimi, labda mtu unakuwa namna nini tofauti.
Aha.
Wewe unajiulizaga swali, yani mtu inakuwaje tu from nowhere, prof, yani mtu from nowhere mtu anakurupuka tu, dada nimetokea kupenda, yani nikilala na kuota, why?
Muogope, muogope.
Kwa hiyo ni moja ya afya ya akili au?
Unaniitaje?
Huo sasa, huo ndo tunaita ukosefu wa ustahimilivu wa kimitazamo.
Okay.
Fikra ndio ukombozi pekee, namna tu ya kufikiri. Watu wote waliojiua kwa sababu mapenzi, walioua watu, waliolia, wanaoendelea kulia, wameshindwa kufikiri. Na ndo maana duniani huduma yenye faida sana ni huduma ya kuuza matumaini. Yeah.
Kwamba tunakurudisha tena kwenye tumaini jipya.
Umepona, hujawahi kuumwa. Yaani unajua kimsingi kitaalamu ubongo haujui ukweli wala uongo.
Watu kwa watu wanajiamuliaga mambo tu.
Watu wanajiamlia, afu wanajitoa ufahamu juu.
Wajizima data.
Mimi nikuta mtu analia, usi mpenzi wangu, naambia hebu kaa wewe, kunywa kimiminika cha baridi hicho, afu ondoka enda nyumbani. Hamna tatizo hapo.
Ah!
Kwani tupoteze muda? Kwa mfano nikuulize kitu.
Ah.
Wewe huyu uliokuwa naye saizi, wakati unazaliwa ulijua utamkuta?
Yupi huyo?
Huyo si ndo kasema hana.
Yoyote, yani hebu buni basi, hebu jifanye ndo unaye ili tujibu. We, si unaye?
Mm.
Ya, hebu jifanye unaye.
Mama sikutegemea kama nitazaliwa na mama.
Safi. Umezaliwa ukamkuta mama yupo.
Mama, yeah, for sure.
Kwa hiyo hata mama hutaki kufungamana naye.
Kwa nini ni mzazi?
Kwa sababu ukujua kama atakuwepo, sasa umemkuta, kwa nini uwe attached naye? Yani jifunze, yani ndio maana kuna swali napendaga kuuliza watu, namuuliza wewe mtu mtajie watu wawili unawapenda sana, utasikia baba, mama. No. Kosa. Wewe ukifa utampenda mama yako ukiwa umekufa?
Hapana, Ni upande wa Mungu tena.
Lazima uwe mzima. No. Nimekuuliza swali dogo tu, it's very tricky. Kwa sababu nikija kwenye kutafsiria Mungu huko tunaweza tukapiga masaa 8 hapo, ukasema huyu kachanganyikiwa.
Tumuache.
Tumuache.
Tumuache kwa leo.
Kwa hiyo hakuna afya ya akili, sawa? Ni tu namna watu wanavyoperceive, wanavyopokea zile illusion. Unajua mapenzi ni udanganyifu wa kihisia.
Ndio.
Ya, kuna hormone kwenye mwili wa binadamu zinaitwa oxytocin na serotonin nafikiri. Kuna namna, yaani umeona ile raha unapokutana na mtu mara ya kwanza, ile hata message mkiwa mnachati upumziki, mtu mpya, unajua ile?
Unatamani penzi jipya.
Sasa hivi Elewa ile? Ile sio wewe yule. Mimi nikikukuta na kupiga zinga la kofi afu namwambia hebu amka.
Rudi duniani.
Yeah.
Okay. Hii ni Hot Club ambayo tumekusanyika hapa Munilei pamoja na Dupa Mdupange.
Faudhia, se huyu kijana leo kanifurahisha, afu kuna muda unajua nilikuwa na vistress vyangu fulani, afu naona ghafla nimeyayuka yani. Sawa bwana.
Raha zote hizo unazipata hapa hapa kwenye Hot Club ya Salamba Plus.
Sana, kabisa.
Mimi ni Faudhia Simba.